Hiyo video usiiachie. Hem, tuelezee kidogo.
Of course situation imetokea hivyo na nimejifunza, umenielewa? Nimejifunza kwa sababu hatutaki kwanza tunatakiwa kuandaa mikataba, umenielewa? Unajua wasanii mavixen tunawachukuliaga kama watu tu ambao tunaweza tukawachukua sehemu tukafanya nao na nini, umeelewa?
Lakini nikukatishe kwanza, huyo Vixen wewe ulimpata vipi?
Of course namna ambavyo alipatikana kama vixen wengine wanavyopatikana, kuna wengine wanaku-DM wanakuambia bana, mimi nataka kuonekana kwenye video yako. Kuna wengine tunawatafuta tukiandika kwenye magrupu, jamani mimi na shoot kesho, kwa hiyo naomba unicheki, na shoot sehemu fulani, au labda jamani sehemu fulani na shoot njooni, alafu tunachagua nani ambaye anaweza kuonekana vizuri na muonekano au tunamhitaji kwenye hiyo video husika, umenielewa? Kwa hiyo huaga tunawapata kimtindo huo. Kwa hiyo hata yeye nilimpata kupitia hizo njia. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nakiongelea kuhusu kujifunza, tunatakiwa tuwe na maandishi kwenye kila kitu. Yaani hawa vixen tusiwachukulie. Umeona kama mimi nimepata hasara eh? Nimeshoot video mbili na maana kwa sababu video ya kwanza imezuiliwa kutoka kwa sababu ni mke wa mtu, umenielewa? Kwa hiyo nimeingia gharama mara mbili.
Lakini Vixen ulimlipa?
Vixen tulimlipa, hakukuwa na shida yoyote. Na mimi niliongea na mwanasheria wangu, aliniambia video unao uwezo wa kutoa kwa sababu hakukuwa na maandishi, hakukuwa na nini, kwa hiyo hakuna kifungo kitakachokufunga. Lakini mimi niliangalia mara mbili, niliangalia kimungu, niliangalia pia kibinadamu, umenielewa? Nilikuwa nawaza pia yule mwanamke, je, ingekuwa ni mke wangu mimi, yani naishi naye nimemuoa, alafu anaenda kushoot video na mtu, si unanielewa? Alafu hivyo vitu labda mimi sivipendi. Kwa hiyo nilikuwa nimeangalia vitu vingi sana, ndio maana niliamua kuingia location na kushoot video nyingine, umenielewa? Kwa hiyo niliangalia kimungu, kibinadamu, kwa sababu kwa mfano ningesema nitoe ile video ambayo nimeshoot na yule mwanamke, kwa upande wangu mimi ingekuwa sawa, si ndio? Vipi jamaa angekuwa amepanga kitu gani kwangu, labda na show sehemu ameamua kuja kunifanyia vurugu, au labda angenipangia tu kitu chochote. Kwa hiyo ningeingia kwenye quarrels na mtu, kitu ambacho nisingeweza kuishi kwa amani. Lakini kwa sasa hivi umeona video sijaitoa, naishi kwa amani na video yangu inafanya vizuri mpya.
Yes, lakini kwa nini hukutake advantage kwamba amekuzuia usiachie video? Kwa nini labda usimwambie akurudishie gharama zako ulizotumia?
Ni kwa sababu hatukuandikishana, hakukuwa na hayo maandishi. Umenielewa? Mimi kungekuwa na maandishi, nimeingia mkataba na yule mwanamke kwamba bana, hii video tuna shoot. Kama ikitokea video haitoki au kimetokea kitu, basi wewe utalipa gharama. Umenielewa? Labda hiyo ingenisaidia. Lakini ndo nimejifunza na tunatakiwa kujifunza wasanii wote kwamba hawa vixen tunapofanya nao, mtu wachukulie kwa uzito. Umenielewa? Tuingie nao mikataba, kama kikitokea kitu basi waweze kufanyaje, kuprovide hivyo vitu ambavyo labda vimetokea ya.
Lakini ulikuwa umesifia sana kwamba ile video ya kwanza ilikuwa ni kali sana. Vipi, haijakuathiri labda ulivyofanya hii video nyingine?
Of course mimi haija ni athiri, lakini kiukweli kitu cha kwanza ni cha kwanza tu. Umenielewa? Hata sisi kwenye mambo yetu ya muziki, kwenye kutengeneza melody, umenielewa? Unapopata beat kali, zile melody za kwanza zinakuwa hatari sana. Vile vingine vitu huwaga tunaboresha tu, lakini cha kwanza kinakuwaga bora sana. Kwa hiyo ya kwanza ilikuwa kali, ilikuwa bora, lakini hata ya pili imekuwa kali na bora, umenielewa? So hivyo yani.
Okay, by the way, tukiachana na Alma, tuliona umeposti siku za hivi karibuni kwamba umepata ajali. Kwanza pole sana.
Nashukuru sana ise, asante.
Ilikuwaje?
Of course tulikuwa tunasafiri kifamilia, mimi, brother yangu na ndugu yangu mwingine. Tulipata ajali kama saa 10 alfajiri. Kuna lori ambalo ndo tulikuwa tunaangaliana nalo, liliwasha full taa za juu na chini.
Dereva alikuwa ni nani?
Dereva mimi mwenyewe ndo nilikuwa naendesha. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kumuomba kwamba bana, punguza taa, punguza taa, umenielewa? Punguza taa, tayari yuko hapa. Hapa kuna yale madudu ambayo yanatengenezwa na TANROADS. Pale mbele kidogo daraja, si unanielewa? Kwa hiyo navyoshangaa eti huyo hapa, niende pembeni nikavaa yale madudu matatu, umenielewa? Nasema huu mto, kurudi huku ndo tela lake linamalizikia, umenielewa? Kwa hiyo nikaenda kugonga kwenye ukuta wa daraja. So nimegonga kwenye ukuta wa daraja ikapinduka, umenielewa? Kwa hiyo ukiangalia ile ajali na ukiniangalia mimi sasa hivi jinsi nilivyo, hauwezi kuamini na utamsifia Mungu, utamshukuru Mungu na utukufu utakuwa kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Yaani tumetoka hamna mtu aliovunjika, ajali kubwa kama ile, hakuna mtu. Yaani sijui kama Mungu kuna kitu alikuwa anajaribu kukumbusha kwenye familia yetu.
au labda kuna kitu alikuwa anajaribu kunikumbusha au kunionesha, si unanielewa? Kwa sababu si kawaida ajali kama ile. Kweli kuna maumivu makali hapo, mimi mwili wangu haujakaa sawa bado, hata shingo nikigeuka siwezi kugeuka moja kwa moja, lakini ndo recovering inaendelea kufanyika, ila maumivu nasikia kwenye kifua, kwenye pingili za mgongo, umenielewa? Kwa hiyo maumivu yapo, lakini Mungu ni mwema. Yaani nikiangalia ile ajali najiona mzima sana. Yeah.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Lakini Foby, umekuwa wewe ni mtu wa maombi sana, hata katika posti zako wewe ni mtu wa kusali sana. Unafikiri inawezekana imani yako imekuponya katika ajali hiyo?
Of course kwanza mimi siwezagi kufanya kitu. Umeona hata hivi ninavyokuja kwenye interview au nini, nasali kwanza. Najikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Ni kitu ambacho binadamu tunatakiwa tukifanye kila wakati. Yaani unatakiwa mtu uwe mtu wa kujikabidhisha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu we don't even know the coming second kinaenda kutokea kitu gani. Umenielewa? Yaani sekunde inayofuata nini kinaenda kutokea hujui. Kwa hiyo kila mara ongea na Mungu, kila mara jikabidhishe kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, mimi ni wako. Natoka sasa hivi naenda sehemu. Naomba unilinde na ajali, nilinde na vitu vibaya, nilinde na vitu mbalimbali, husuda za binadamu na nini na vitu kama hivyo. Naenda mahali fulani au labda nafanya. Umenielewa? Yaani jikabidhishe kwa Mungu. Umeelewa? Kwa hiyo kabla ya safari sisi tulisali. Tulisali, lakini siwezi kusema labda ndio sababu tuko wazima. Si unanielewa eti kwa sababu ya kusali. Hapana. Wako wengine wanasali lakini Mungu anawapenda. Anaamua yeye kwamba okay, mimi nawachukua kwa njia hii. Umenielewa? Naamini wapo watu wengi sana wenye imani huwa wanasali hata wanavyopanda ndege, hata wanavyopanda magari, lakini huwa wanafariki. Umenielewa? So ni Mungu mwenyewe bado anahitaji mimi niendelee kuishi na kutumikia dunia, kwa sababu na vitu vingi sana ambavyo bado dunia inatakiwa kuvijua kutoka kwangu.
Lakini kipindi cha mwisho wa mwaka kumekuwa na matukio mengi sana ya ajali na watu wamekuwa wakihusisha na imani za kishirikina.
Yeah.
Kwa upande wako wewe, na tukiangalia katika kipindi cha mwisho wa mwaka ulipata ajali, wewe kwa upande wako unasemaje?
Mimi huwa sipendi sana kujihusisha na vitu ambavyo watu wanaamini. Yaani kwamba kuna ushirikina, sijui kuna vitu gani. Hivyo vitu vipo duniani. Lakini nikwambie ukweli, hata kama mtu anafanya shiriki kwa ajili yako, kama Mungu hajaamua haiwezi kupita. Umenielewa? Yaani kwa mfano mtu ameamua, okay, nataka nimuue Foby. Si ndio? Kama Mungu hajaamua, huwezi kuniua. Never. Kwa hiyo muamuzi wa mwisho siku zote anakuwaga ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mimi kama ni mitego, kama si ni vitu gani, mimi kitu nachoamini ni Mungu na namshukuru Mungu kwa kila kitu.
Tukirejea kwenye muziki sasa, unaweza kunipa list ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana kwa mwaka wa 2024? Watatu tu.
Listi ya wasanii waliofanya vizuri 2000 na of course ni wengi sana.
24.
Wengi wamefanya vizuri. Wengi wamefanya vizuri.
Nataka top 3.
Top 3 ya watu waliofanya vizuri. Alikiba,
Yes.
of course Mondi kafanya vizuri sana na ile nini Koma Sava, unanielewa? Lakini pia Api